Rais William Ruto ametoa wito kwa Wakenya kujitokeza na kutoa maoni yao kuhusiana na mpango wa ruwaza maendeleo ya kitaifa tarehe 12 Agosti. Rais Ruto akizungumza baada ya ibada ya Jumapili katika kanisa la ACK St Stephen's Chepkoilel, kaunti ya Uasin Gishu, pia ameahidi wakulima wa eneo hilo kukabiliana na kiangazi ambacho kimeendelea kuwahangaisha wakulima. Ndoto na azma ya kulibadilisha taifa la Kenya kufikia kiwango cha mataifa tajiri duniani inazidi kuonekana kuwa ndio falsafa yake Rais William Ruto kila anapojipata jukwani na kipaza sauti. Rais akiwataka Wakenya kujitokeza tarehe 12 Agosti kuchangia katika kuuchagua mwelekeo mwafaka wa taifa kwa kutoa maoni yao kuhusiana na ruwaza ya maendeleo ya kitaifa, huku akishikilia imani ya Kenya kufikia kiwango cha mataifa yaliyokuwa zaidi kiuchumi duniani.
Umoja. Hiyo mjadala inaanza tarehe 12 mwezi wa 8. Tunaanza that conversation. Tuko na nafasi kama Wakenya tuwe na mjadala wa kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Lazima tuwe na maono ya mbele, ndio mipango yetu iambatane na maono ya siku zijazo, na tuko na sababu ya kutosha kuwa na mjadala wakati huu wa vile Kenya itapangiwa ama itapangika kimaendeleo tukisonga mbele.
Hata hivyo, Ruto ameeleza nia yake ya kuwekwa sheria kila hatua ya maendeleo ya kitaifa ili kulinda hatua hizo na kukabiliwa na upinzani. Akielekeza ujumbe kwa wakulima walioathirika na kiangazi, Ruto ameahidi kukabiliana na changamoto hiyo.
Wa sehemu hii lazima tupangane. Najua wakulima wamesema kwa sababu mahindi yote imeharibika kule shambani, tutafanya namna gani? Mimi nataka niwahakikishie wakulima, serikali ya Kenya itapanga vile mambo yenu itashughulikiwa.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akionekana kukerwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Murkomen amemtaka Gachagua kukoma kuleta siasa kwenye usalama wa taifa, huku akimtaja Gachagua kama anayeeneza siasa za ukabila.
Elections ya 2027. Na nataka niwaambie, before you can engage the Kenya Kwanza administration and the broad-based administration, and before you can even debate President William Samoei Ruto, please get out of your tribal narratives, get out of your simple minds, start thinking about even a manifesto, even a simple manifesto of 5 years before you can have the honor of engaging His Excellency the President.
Huku kila kiongozi akionekana kuelekeza kauli yake kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, Ruto anashikilia kuwa kwake muda bado. Hivi sasa yuko ange na masuala yanayolihusu taifa. Rajab Juma, Runinga ya KU.